Ni kwamba nimekuja tukumbushane, tarehe 27 tunaenda kupiga kura. Nawaomba sana tusidanganyike. CCM imefanya mambo mengi sana. Wapo watu wazima hapa wanaelewa tulikotoka na mpaka saa hizi tulipo. Hata vijana wenye akili timamu wanaelewa. Asiyeona mazuri ya CCM ana matatizo. Saa hizi kutoka hapa mpaka Mlowo ni ndani ya masaa mawili umefika au matatu. Kwa unaenda kwenye kikao utawahi, lakini mtu anakuambia CCM haijafanya kitu. Leo uko hapa, minara ya mawasiliano ipo. Lolote unalotaka kulifanya, hata internet, hata nje ya nchi, unaingia WhatsApp, mambo yanakwenda ukiwa Kamsamba. Lakini mtu anasema serikali ya CCM haijafanya kitu. Yeye mwenyewe anahudumiwa na serikali ya CCM kwa sababu maji atatumia, barabara anatumia, mawasiliano anatumia, kila kitu, lakini anasema CCM haijafanya kitu. Sisi tumefanya, wao wanasema watafanya. Wanakuja. Sisi hatuishi kwa utabiri. Sisi hatuishi kwa utabiri. Wao wanasema watafanya. Kwa mtaji gani waliokuwa nao wakati hawana serikali? Kwa mtaji gani? Yaani watafanya maajabu gani ili tuyaone maendeleo? Sana sana ni kuturudisha nyuma. Kama tukichagua vyama vya upinzani ambavyo havina serikali, hata Mama Samia atatusahau. Alafu unakuta wanasimama, kuna mmoja jana nilikuwa tunaona klipu yake. Amesimama, alikuwa mbunge wa jimbo wa chama cha upinzani. Anasema CCM wenyewe kazi yao wakisimama, kazi yao ni Mama Samia mzuri, Mama Samia mzuri. Sasa nikasema kweli afya ya akili inamnyemelea. Na wakizubaa atakimbia, hawatamuona tena. Kwa sababu Mama Samia tunamtaja kwa sababu ni amiri jeshi mkuu. Yeye ndiyo kila kitu. Akiteteleka hata sisi huku tutapwaya. Akiteteleka hata hii miradi tunaoisemea hatutasemea. Akiteteleka hata umeme, hapa mnalia umeme, lakini uzuri umeme umeingia vijiji vyote. Sasa hivi tumeenda kwenye vitongoji na kitongoji chenu kitapata umeme. Lakini mliokuwa mnamlilia hapa, yeye hata hela ya ndala hana. Mliyekuwa mnamlilia hapa ataenda kuomba kwa nani? Kwa sababu serikali yao haina fedha. Hata fedha tu za yani chochote hawana. Yaani wao muda wote usione wanatukana hapa, ni misongo ya mawazo, maisha magumu. Hivyo kwa hiyo tusiwasikilize. Unampaje mtu ambaye hata kauli zake hazina maana? Unampaje mtu ambaye waliokuwa na walishika majimbo wale? Tulishawajaribisha. Jimbo hili walichukua kwa miaka 10. Waliacha alama gani huko? Lakini ninavyomuona hata vocha tu tafihana. Sasa miradi hiyo ataleta? Hawezi. Kwa hiyo tuwapuuze. Jamani, maendeleo yanakuja kidogo kidogo, na maendeleo yanakuja kwa mipango. Hata kwenye familia zetu unaanza kununua kiwanja, unajipanga tena unaweka tofali, unajipanga tena unasimamisha boma, unajipanga tena unapiga bati, unakuja finishing taratibu, unaingia kwenye kajumba kako, baadaye unaendelea kumalizia ukiwa ndani. Wewe usifikiri maendeleo yanakuja tu kwenye familia kwenyewe tunashindwa maendeleo. Ndio mama wa watu nchi nzima. Yaani nchi nzima kama kwako tu chumba na sebule umeshindwa yeye. Kwa hiyo tusimbeze, tuendelee kumwombea. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kamsamba, hakikisheni CCM inaendelea kushika dola. Hakikisheni CCM inaendelea kushika dola. Tusiwe washabiki. Tusiwe washabiki. Usimweke mtu ambaye hana anwani, ambaye hayuko kwenye mfumo. Tuwaweke watu hao. Rais wao ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, diwani ni wa CCM. Sasa ukituletea mwenyekiti wa kitongoji wa ACT, atakutumikia kitu gani? Anakuchelewesha. Anawachelewesha. Mtasubiri sana. Na kama kuna watu wanatoa fedha zao kuwafadhili wale kuwa wapite, mnapoteza hela zenu na kupelekeni kwa yatima na wajane. Mungu atawasikia. Mungu atawasikia. Kwa sababu wale wajane watasema asante umetuona, kuliko kwenda kuwapa watu ambao hawana maana. Ya mikono. Wewe beba kwenda Washindwe kwa jina la Yesu. CCM oye! CCM safi! Jamani, tutashinda tutashindwa?